Ya habari kubwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewaagiza wahandisi wote wa manispaa za jiji la Dar es Salaam kuhakikisha wanaziba mashimo katika barabara ambapo hazipitiki, lakini pia kuzifanyia ukarabati barabara zote zenye changamoto za kutopitika katika kipindi cha mwezi mmoja. Hamisi Suleiman.
Ametoa maagizo hayo wakati wa kongamano lililojumuisha wakuu wa wilaya, wakurugenzi, makatibu tawala, wahandisi wa barabara wa manispaa, wakala wa barabara TANROADS, DAWASA, DAWASCO pamoja na wananchi, lililoandaliwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kufuatia kituo cha Channel 10 kurusha kero za barabara mbovu katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Aidha, Makonda amewataka viongozi, madiwani na watendaji kuhakikisha wanasimamia wakandarasi wanaopewa zabuni za ujenzi, lakini pia wakatumia nafasi hiyo kuyapiga marufuku makampuni ya Skol na Del Monte kupewa zabuni za ujenzi baada ya kubainika kila miradi wanayopewa inakuwa chini ya kiwango.
Na wiki ijayo naomba kuona mpango kazi wenu moja unaoonyesha barabara zilizopitishwa katika bajeti 2017-18 na namna mlivyojipanga kuzitekeleza katika kujenga barabara katika mkoa wetu. Lakini la pili, mainjinia wote mliobaki manispaa, sitaki mashimo ndani ya mwezi mmoja nisiyaone. Baadhi ya manispaa mna vijiko, baadhi ya manispaa mna kompakta, baadhi ya manispaa mna vifaa vya kutosha. Hakuna sababu ya kuwa mnaandika nne ofisini wakati mashimo yamejaa barabarani.
Katika mkutano huo, viongozi wa taasisi mbalimbali walikumbana masuala ya papo kwa hapo kutoka kwa wananchi pamoja na kutakiwa kuhao wa idara au makampuni kutakiwa kujibu, huku wahandisi wa barabara wakitakiwa kuhakikishia wananchi kuwa ni waadilifu katika kusimamia ujenzi wa barabara kwa maslahi ya umma.
Tumekuwa na shida kwenye maeneo ya kupata wakandarasi. Tuna taratibu za namna ya kuwapata wakandarasi hasa kwenye hizi barabara ndogo ndogo. Utaratibu ambao upo kwa sasa ni ule ambao tunashirikisha ODC.
Bado hiyo swala la kuweka mitandao ya maji taka ndani ya kata ya Sinza pamoja na michoro ipo, bado inakuwa ni kitendawili. Tatizo liko wapi? Na kama pesa zipo, tunasema umefika wakati sasa hivi kama wenye viti wanaweza wakajituma wakaokoa pesa za awali za michoro kutoka milioni zaidi ya 100 na wakafanikisha michoro, na hatimaye inatakiwa utekelezaji wa kuweza kufanya utaratibu mzima. DAWASCO kitengo cha maji taka na maji safi wanafahamu.
Pokea hiyo taarifa ya Sinza, ni kweli tushaipokea muda mrefu, lakini changamoto ilikuwa ni fedha. Sasa katika mwaka wa fedha kwenye ile 23 billion kwenye operation and maintenance tuipanga, kuna percentage kidogo kwa ajili ya kusapoti expansion ya sewerage system. Tumeanza hapa mjini kwa Mjema, tushamtaarifu pia, kuna sehemu tunafanya extension na sehemu zingine tunabomoa kabisa, na hii ya Sinza tutaifanyia kazi.
Lakini ukiangalia ile barabara haina hata miaka miwili au mwaka mmoja na nusu. Hivi ninavyozungumza ni mahandaki kiasi kwamba taarifa ambazo nilizozipata juzi hadi watu wanajifungulia kwenye ile barabara. Yaani madereva teksi labda akitaka kumwaisha mtu Amana au kumtoa labda Vingunguti imeshindikana, anampeleka labda zahanati kwa Mnyamani anajifungulia kwa sababu ni mashimo makubwa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.